Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa darja, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Faqad faza almuttaquna haytha qal inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani waja wa Allah tabaraka wa taala hata siku moja hawajapatapo kukaa wakawa wanahusiana jambo bora kuliko hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, hakuna kitu bora kama kumcha Allah tabaraka wa taala. Na kadiri sisi tutavyohusiana mambo ya kheri, lakini hili la kumcha Allah tabaraka wa taala itatubidi tu liwe la mwanzo. Ukiangalia mafundisho ya Allah tabaraka wa taala yanatutaka tuelewe kwamba tumeumbwa kwa malengo hayo. Ndugu zangu katika iman, leo Allah tabaraka wa taala akiniwafikisha nitazungumzia suala zima la uchamungu, kwa sababu uchamungu hususan katika ulimwengu wetu wa leo ni kitu ambacho kina umuhimu mno. Vijana, wazee, wakina mama, hawa wote hawawezi wakaenda sawa katika maisha yao bila ya uchamungu. Matatizo ambayo yanatokea katika ulimwengu baina ya nchi na nchi, kuyaondosha kwake ni kwa uchamungu. Mimi na wewe ambaye unanisikiliza, zile chuki zetu baina ya mmoja na mmoja hatuwezi tukaziondosha bila ya kuwa wacha Mungu. Allah akiniwafikisha nitazungumzia uchamungu. Ndugu zangu, ni nini uchamungu? Attaqwa, uchamungu, ibaratun an imtithali awamiri llahi ta'ala wajtinabi nawahihi ma'a istish'ari lhaiba watadhimi lillahi ta'ala. Uchamungu ni ibara ambayo inamaanisha kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala na kuyaacha makatazo yake, pamoja na kubeba hisia za utisho wa Allah na ukubwa wake. Hizi kaidi mbili zote zinamuondosha mtu kufanya ibada kama mtu anavyofanya kazi kiwandani. Anafanya kazi, inafikia hatua anaona amefanya kwa uweledi mkubwa pengine kuliko hata bosi wake alivyotaka. Lakini katika ibada ya Allah tabaraka wa taala haiko hivyo. Haiwezi ikafikia mja akafanya twaa ya Allah tabaraka wa taala, levo yake ya ile ibada aliyoifanya ukalinganisha kwamba anaweza akapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuwa akafanya ibada kiasi ambacho levo yake imemfanya Allah tabaraka wa taala amweke katika daraja hilo. Illa min rahmati rabbi, isipokuwa kwa huruma yake tu. Na ndo maana Sayyidul Istighfar, kuna msamiati ambao unasema wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu, na mimi katika kuchunga maamrisho yako wewe Allah tabaraka wa taala na maagizo uliyoyatoa, nipo katika hilo mastata'tu, kiasi kile ninachoweza. Ile kufanya kiasi ambacho wewe Allah unachotaka, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza.